Oh, yes.
Jilans huko na maswali pia najua.
Mno mengi mengi sana. Yaani nimeishia kumuona kwenye Instagram na fuatilia sana, lakini nimepata kujua more than.
Oh, really?
Wow.
Anasema jamani, mbarikiwe sana hapo studio, nimejikuta natoka na machozi yamenitoka yote.
Oh, amen.
Mnayosema yamenikuta. Ilifikia wakati naambiwa maneno ya ajabu wanasema ni heri mbwa kuliko shukurani.
Mm,
Kwa hiyo mimi nikawa napewa maneno kama hayo.
mm, mm.
Ila kweli wazazi wanakera sana, wakati mwingine wanabagua watoto.
Sana.
Siku ya siku unawachukia ndo inakuwa mafanikio.
Mm.
Shalom, kweli nimepitia mambo mengi aliyopitia, anachosema dada Miriam yuko sawa kabisa. Wazazi kweli wanazingua mno. Swali hili hapa kwa dada Miriam, walikutana vipi na Chris Mauki PhD?
Mhm.
Na hapo hapo ile baskeli ya Chris Mauki iko wapi?
Yeah. Tumeitunza ile.
Ipo eh?
Ule ni ukumbusho.
Tell us this story. Makutano yenu yalikuwaje?
Ile ni ukumbusho. Sina Chris tulikutana tena wakati napanda hivi nimekutana na baba askofu. Unajua baba askofu ndo alifunga ndoa yetu. Yeah, askofu.
Ah, Malasusa eh?
Yeah, Malasusa alifunga.
Wow.
Wow.
Kwa nimekutana naye hapo nikafurahi sana. Yeah, na unajua askofu ana mtoto anaitwa Miriam eh? Kwa hiyo na mimi ndo binti yake
Yeah.
Yeah.
mwingine, umeona eh?
Oh.
Yeah, so Chris nilikutana naye ilikuwa ni mazoezi ya semina ya Mwakasege ambayo ilikuwa inafanyika Jangwani, na alikuwa anaendesha hiyo nani ya waimbaji. Nakumbuka that time alikuwa ni Pastor Safari wa DPC na Chris alikuwa anasali DPC wa kipindi hicho. Mimi nilikuwa kwa mama wa moto wa Mlima wa
Mlima wa Moto.
Mlima wa moto.
Mama hayati Mama Rwakatare.
moto pale kwa mama Lwakatare, kwa mama pale. Kwa hiyo tukakusanywa waimbaji mbalimbali kwa ajili ya kutimiza ile timu nzima ya worship. Kumbuka alikuwa Pendo Nkone, nilikuwa mimi, alikuwa Jackson kutoka Arusha yule Benti alikuwepo, ya Zedekia, ya kwa hiyo sasa kina Chris ndo alikuwa ni watu wa backup.
Benti.
Ndio watu wanafanya backup.
Alikuwa anaimba pia.
Alikuwa anaimba, sijui kama siku ile anaimbia wapi. Ya. Alikuwa anaimba.
Okay.
So tukakutana naye hapo na alikuwa yani ni kijana mchangamfu sana yani. So na baada ya hapo tukapeana ile kwa sababu mimi nilipokuwa ninafanya biashara zangu alikuwa anapita hapo. Kwa hiyo kuna siku akapita, mimi nilikuwa natoka kwenye gari naingia dukani. Akasimama pale, akamwambia sister, kumbe uko hapa? Nikamwambia yeye niko hapa na nini na nini pale, tukasalimiana. Napita sana hapa, naenda gym iko hapo na nini, alikuwa mzee wa gym hapo. Alikuwa ndo amemaliza chuo degree yake ya kwanza. Yuko na baisikeli yake fulani hivi anaendesha endesha baisikeli. Kwa hiyo sasa akawa akipita pale anakuja pale atachekesha chekesha pale ataondoka hivyo. Unaona? So wakati tunakaribia kumaliza semina pale Jangwani, akaomba namba. Sasa mimi naomba namba yako Kaomba namba pale, na nikampa kwa sababu unajua na backup, unajua kuna siku nyingine unaweza ukamtumia na nini.
Ah, namba. Yeah.
Lakini wala nilikuwa sijaangukia yani hivyo. You know, yale kwa ni
Pamoja na gym zake zile.
hapana, yeah. Yani kipindi hicho kulikuwa kuna msururu uko hapo yani.
Eh. Ah.
Unangoja kuna nini kusajiliwa.
Okay.
Chekecho. Chekecho ilikuwa ni kubwa.
Ilikuwa chekecho ilikuwa kubwa. Kwa hiyo yani hata kumpiga kwenye akili jamaa na baisikeli yake haikuwepo hiyo.
Eh, eh.
Haikuwepo hiyo. Kwa sababu nakumbuka alikuwa akija pale anakuta watu kuna huyu amepaki sijui gari gani, sijui amepaki gari gani wako hapo.
Oh.
Alafu jamaa anakuja kipendwa kweli. Atakuja hapo atatuchekesha wote.
Ah.
Ataondoka. Kumbe anapanda mbegu bwana.
Yeah.
Sasa unajua sasa kutokana na yale nilikuwa nimepitia, nilichokuwaga mimi na miss laughing.
Eh.
Yani nataka mtu anayenipa raha, yani sitaki matatizo. Unaona? So akija ile basi njoo bana, tunaenda sijui wapi, njoo, unaona ile company na nini.
Yeah.
Sasa ndo siku moja nakumbuka ananisindikiza, nilikuwa naenda kwa mama, mama alikuwa anakaa Buguruni. Ananisindikiza kwenye daladala. Nakumbuka tumepandia Magomeni pale ndo kulikuwa kuna kituo magari ya kwenda Buguruni. Tumepanda pale ndo akaniambia kwenye daladala.
Oh.
Akasema kiukweli, acha tu niseme ukweli kwamba nikaambia mimi, nikaambia haiwezekani.
Haiwezekani.
Akakwambia wewe ndio ambaye ndiye.
Akasema eh.
Kwani nikamwambia no, yani sija nanili lakini yani ano yani.
No.
Nikamwambia wewe rafiki yangu, alafu na nikampangua tu hivyo hivyo kwamba wewe yani wewe ni rafiki yangu, wewe mwana.
Mwanangu wewe.
Nauma.
Yani wewe mwana, kwa hiyo mambo achana nayo. Achana nayo na nini.
Okay.
Akacheka tu. Wakati nashuka ameshanisindikiza sasa anarudi, akanikumbusha tena.
Yeah.
Akasema lakini unifikirie. Yani Mr.
Mm.
Ni nimemaanisha kwa muda wote huo nimeona yani you can
Mm.
Mm.
be a very good wife na nini. Nikasema kuwa good wife I know myself, yani me I'm fighter. You
Mm.
Mm.
know, I know myself.
Yeah.
Lakini sasa tutaliongelea not now. Kwa hiyo nikampangua hivyo na wala sikutaka kulizungumzia tena.
Mm.
Kwa ikawa hivyo yani ikitaka mtu wa mastori mastori nitamuita Mauki.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ndio ilikuwa hivyo ya.
Mm.
Nina swali lingine pazia hapo. Kitu gani ambacho labda unaweza kutuambia sisi ambao ni young couples hapo kwenye being a good wife au being a good husband, kuna some indicators ambazo unaweza ukawa nazo lakini zisitosheamo kwa sababu kila mtu na opinions zake, lakini moja umesema being a fighter.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu gani kingine ambacho unaweza kusema kwamba hii ni moja kati ya indicator ambayo unafanya being a good wife and a good mother tu, kwa sababu hiyo ndio target ambayo unafika ufike huko?
Yeah. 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 Ngoja nikwambie, John yuko hapo unafanya naye kipindi, anajua kabisa wewe you are good wife or not. Watu ambao mko surround huku, wanaume ambao hawajaoa uko nao huku, wanajua kabisa kama wewe ni good wife au vipi. Kwa sababu to be a good wife ni mbegu inayoonekana asubuhi kabisa, yani mapema.
Mm.
From mtu anakuwa unamwona she or he will be a good husband.
Mm.
Unamuona kabisa yani. Kwa sababu vile vitu vinapandwa kabisa yani.
Yeah.
Mimi hakuna, mama yangu alipata ujauzito akiwa na alinizaa akiwa na miaka 16. Ina maana alipata ujauzito akiwa na miaka 15.
Mm.
Si ndio maana yake?
Mm. Yeah.
Alinizaa akiwa na miaka 16. So ina maana alikuwa kwenye umri mdogo na alikuwa shuleni.
Yeah.
Unaelewa hapo?
Mm.
Mimi nilijipromise. Hapo unaweza ukaangalia the wife.
Mm.
Nilijiahidi kwamba sintaharibu ubinti wangu mpaka mume wangu, kwa sababu nataka niweke alama.
Mm. Mm. Okay.
Nataka niweke alama, nirekebishe pale ambako kulikuwa kumeharibika.
Mm.
Na ilikuwa ni kiroho na kimwili. Nafikiri hapo unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa, yani no matter what, nilikuwa kabisa yani nikiona pale ambako mama hajafanya vizuri, mimi nafanya vizuri kwa wadogo zangu.
Mm. Okay.
Because I want to cover vitu ambavyo havikufanywa vizuri.
Mm.
So I play part ya mama. On the same time kwenye vitu vingine nita play part ya baba.
Mm.
Unaelewa? Nita cover hizo na nini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa watu kama sisi ambao ni strong, na mimi ni mtu nimezaliwa August, watu wa August pia it's a strong people.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingine pia mwanaume kama ni mtu ambaye hapendi kushindwa nini, anapenda mashindano, anaweza akaona kama yani kwenye ndoa sasa mkaanza kushindana.
Mm.
Lakini no, I'm a strong person na hiyo najua.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa nije kwenye swali lako. Vitu gani vingine ambavyo vitanionyesha ni mke mwema? Ni kuanzia makuzi tutakujua. Kwa hiyo ya wewe kuwa mke mwema ni from your parents. Wazazi wanaweka nini kwako? Wanakutengenezaje kuwa mke? Sawa eh? Mimi wadogo zangu wanapika, wanafua, wanadeki na ni wasafi. Mpaka ni huwa nawaza mwanamke atakayekuja hapa, yeye anatakiwa ajipange. Ni wasafi, wanapika, they know how to do their stuff. Kwanza hapendi kufuliwa nguo zake, anataka afue mwenyewe.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Unamuona, tunaona he is a good husband.
Mm.
Lakini huyu jamaa alifundishwa kinguvu. Life ilimfundisha yani kuwa vile alivyo.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo inatakiwa wazazi sasa wa play part ya kuwafundisha watoto. Kama mimi napolea mtoto wangu namlea as a wife of someone else. Kesho mama wa mtu kesho.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu lazima ni vipande sasa hivi. Lazima ni vipande. Ndio maana utakuta sasa hivi watu hawaoi kwa sababu anatafuta mtu ambaye atakuwa kama Miriam amemkubali Chris na baisikeli yake ile.
Okay. Mm.
Hamna.
Mm.
Watu wanataka vitu vikubwa, lakini wazazi ndio wanatakiwa wawaandae wa watoto.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
Tukimalizia hapo kwenye malezi, dada Mauki, Naona namna gani ambavyo una tune ama una train watoto wako pamoja na Dr. Chris Mauki, how you support them kwenye talents, kwenye vile vitu ambavyo unaona kabisa vimejaa ndani yao. Lakini imekuwa ni mtihani mkubwa kwa familia ama wazazi wetu wa Kiafrika ku accept kwamba mwanangu ana talent labda ya kuimba, mwanangu ana talent ya kufanya kitu fulani. Especially ukiangalia jinsia pia. Sometimes naonaga kile kitu ambacho binti yako anafanyaga kwa mama wa Kiafrika. Kuna siku mama yangu mmoja nilimwonyesha, anasema ni kitu gani lakini hiki mabinti siku hizi. Mama, huu ni mchezo na it pays a lot. Huwezi kujua. Kwa hiyo namna gani ambavyo anakaa mzazi unamsupport binti ama kijana wako kumtune kule kile karama ama kile kipaji ambacho ako nacho.
Sasa ndo tunakuja pale. Kuna program fulani ambayo nitaizindua very soon.
Oh.
Nilimgusia kidogo nani, John Pazia. Huyu ni kijana wangu katika
Mm.
Oh.
ufalme.
Mm.
Vitu vyangu vichache huwa najaribu kumvuta kidogo hapo na kumwambia, ambayo nitaizindua inahusu hicho unachokisema.
Okay.
Wazazi wengi wanataka watoto ndo ile wao walizingua, wanataka watoto wakave kile walichokizingua.
Mm.
Wazazi wengi hawaruhusu watoto kuwa wao.
Mm.
Wewe ulifeli ukashindwa kuwa pilot, unamng'ang'aniza mtoto awe pilot. Yaani unamsukumizia ile ndoto. Si nimekwambia kwamba inaanzia nyumbani?
Mm.
Kwa vitu unavyovizungumza, yeah, I want you to be a pilot.
Yeah.
Who do you want to be? A pilot.
Pilot.
Mm.
Unaona? Matokeo yake mpaka mwisho anakuja kusema jamani nafungua mzigo kesho, kwa sababu alibadilisha kuwa pilot, alisema yuko pilot primary. Alipofika sekondari akabadilisha.
Sitakuwa pilot tena.
Sema mwanasheria. Alipofika chuo akazungusha.
Yeah.
Akaanza jamani nafungua mzigo Ilala.
Mm.
Jasiriamali.
Umeelewa eh? Sasa basi, cha kwanza, ili watoto waishi ndoto zao, lazima sisi wazazi tuwaruhusu watoto kuwa watoto.
Mm. Mm.
Tuwaruhusu watoto kuwa watoto. Tumepewa kuwalea. Ni jukumu tumepewa kutoka juu na lina baraka zake na ina laana yake.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo pale tunapofanya kwa ulegevu, pasipo kwenda sawasawa na ratiba na mapenzi ya Mungu, tunazingua kama wazazi.
Mm.
Kwa hiyo unataka mtoto awe dokta kwa sababu wewe ulifeli kuwa daktari. Kwa hiyo ndoto yako ilikuwa uwe daktari ukashindwa, kwa hiyo unamlazimishia mtoto. Sawa? Haitakiwi iwe hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa unamsikiliza mtoto, unataka kuwa nani?
Mm.
Alafu tunamsaidia mtoto kuwa kile anachokitaka.
Okay.
Sawa?
Mm-hmm.
Mimi mtoto wangu amekuwa balozi wa hiyo game ya ballerina hapa kwa muda.
Mm. Mm.
Unakuta wazazi wengi wanakuja, wanakuambia tunataka, wanakuja wanazingua.
Oh.
Kwa sababu gani? Wenyewe hawajicommit.
Mm.
Mtoto anatakiwa uhakikishe hata kama haupo dereva atampeleka, either ni kwa nini ama nini.
Mm.
Umeona eh?
Yeah.
Sisi hapo tunashindwa commitment ya kulea
Commitment.
Mm.
na ule mwendelezo wa kile kitu. Yaani unataka umlete kwenye bale mtoto mwezi mmoja. Mimi nikwambia mtoto wangu ana miaka 3 yule yuko pale.
Mm. Mm.
Unamleta kwenye mwezi mmoja, unataka huo mwezi ajue kila kitu. Nani kasema?
Ni ngumu.
Ai, ni ngumu, haiwezekani.
Yeah.
Give it time. Alafu inatakiwa kila wakati anapotakiwa kuwepo awepo. Sio anatakiwa kuwepo saa 8, wewe unamleta saa 10.
Mm. Mm-mm.
Umechelewa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi wazazi tuna jukumu kubwa la kulea kile kitu ambacho watoto wanacho. Na hata kama kuna kitu mtoto amesema anacho, aidha kwa influence ya kuangalia kwenye TV ama nini, msaidie, muonyeshe madhara ya hicho kitu, alafu muonyeshe ukweli kwenye kitu fulani na fulani.
Mm. Yeah. Mm.
Kidogo kidogo mtoto ataanza kupenda vitu ambavyo sasa viko kwenye mstari.
Okay.
Ya, lakini tuwaache watoto wawe watoto.
Wawe watoto. Ni wakati gani mgumu ambao mmewahi kuupitia wewe na Chris Mauki na uliwatikisa sana?
Kuna kipindi ambacho tulikipitia nakumbuka, ila sidhani kama mimi ulinitikisa.
Mm.
No, tulipitia nakumbuka mitandao ya kijamii
Mm. Mm.
ilindima, nakumbuka kipindi hicho wakimuaccuse Mauki kwenye mambo fulani fulani, lakini mi namjua Mauki.
Mm.
Yeah.
Yeah, namjua ni mtu naishi naye, namjua akiwa amevaa na akiwa hajavaa, so nafahamu strongness yake na weakness zake kama anavyonijua.
Mm. Mm. Yeah.
So kwa hiyo kwa mimi haikunisumbua tena. Nakumbuka alikuwa na dereva, ila nikamwambia dereva usije kazini wiki, mimi ndo nitamuendesha ili aone kwamba I'm there.
Mm. Mm. Oh yeah.
Yeah, I'm there. Yani mimi hivyo vitu yani
Mm.
havinisumbui kwa sababu tunafahamu mtu anaweza kuongea chochote na unaweza kutafsiri chochote kwa namna unavyoweza kutafsiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri wakati huo ndo ulikuwa wakati ambao ulikuwa mgumu kwa watu wengine. Nilikuwa napata simu nyingi sana but kitu ambacho si nakumbuka nilimfundisha kwamba what you supposed to do, we nyamaza, kwa sababu sihitaji mimi.
Mm. Mm.
Ndo tunakuja kwenye ule wimbo the blood of God made it right.
Yeah. Mm-hmm.
Imetutakasa, imetufanya tuwe sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sioni haja wewe ukinihukumu mimi wakati nishasamehewa.
Mm.
Mimi hiyo hainihusu, na mimi siwezi nikamhukumu mwenzangu kwa makosa ambayo alishafanyaga huko. Kwa nini nimhukumu?
Mm-hmm.
Wakati damu ya Yesu ilishamtakasa na ikamweka kuwa nanilii.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri ni kipindi hicho, na kuna vipindi vingine huwa tunatumia ambavyo tunapitia ambavyo labda haviko kwenye mitandao, tunapitia kimya kimya, ya vinakuwa vigumu, lakini tunashinda, we handle it.
Mm-hmm. Mm. Mnashinda. Okay.
Unaambiwa kitu chochote kilicho kizuri ndio kitu kinachopita kuzidi wewe ambaye unapita.
Mm.
Kwa hiyo tusione tu tunang'aa, tunang'arishwa kwa maumivu wakati mwingine
Yeah.
Yeah.
mpaka unaona man, this is too much, but tunang'arishwa kwa ajili ya wengine ili waweze kung'aa.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho mmekuwa na consistency nacho na nimeona pia Dr. Chris amekuwa deep kwenye masuala ya mahusiano pamoja na ndoa. Na baadhi ya watu wamekuwa wakija kwenye comment kwenye page zenu na kusema kwamba ninyi mna fake vile mnavyoonyesha mambo yenu ya ndoa, kwamba inawezekana ndani kuna moto unafuka, lakini mkija kwenye social media mnatuonyeshia kwamba mko na furaha, mnaendelea vizuri.
Hamuishi uhalisia.
Hebu leo weka wazi kuhusiana na hili.
Feki, mimi nafikiri feki ni ile ambayo una show off kitu ambacho hakipo.
Mm.
Na sifikiri kama tumekuwa tukishow off kitu ambacho hakipo, lakini nataka tu nikwambie kwamba kuna mahali huwa tunapita seriously, labda ni vile mtufungie kamera sijui hapo ndo utajua tuna fake au hatu fake.
Yeah.
Lakini sio kwamba tukipita basi tuje tuweke bango jamani, we are passing on this.
Mm.
No, no, no. Tulikutana wawili nakumbuka, na Askofu Malasusa akatuwekea mikono akatubarikia ili tuweze kufight.
Mm. Yeah, yeah.
Kwa hiyo tulihakikishwa na kuaminiwa kabla hata tujaingia kwenye ndoa, tukakabidhiwa na certificate. Kwa hiyo ili tuifanyie kazi.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo vingine ni vitu ambavyo ndo tunafanyia kazi sasa. Yeah, tunafanyia kazi ile kile chetu tulichokuwa tumepewa.
Mm.
Kwa hiyo challenges zipo, but sifikiri kama tunahitaji yani ukiona tunapendana, umetuona yani ujue ndivyo ilivyo, kwa sababu sina haja ya kushow off huku alafu nyumbani hakuko sawa, kwa sababu hakuna chochote ninachopata kupitia hicho.
Mm. Okay.
Na mimi ni mtu ambaye mimi siwezi kufeki, na Chris anajua. Mimi hujanifurahisha, nakupa ukweli, kwa sababu ukweli ndio unatuweka huru.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo yani sijui kufeki, kupoza poza mambo.
Mm.
Yani kwa hiyo hivyo ya.
Mm-hmm.
Yeah.
Kuna kitu kimoja ulikuwa unakizungumza na nikataka kujua kwa nini uliamua kufanya hivi. Ulipoingia kwenye ndoa ukakaa miaka 4 bila kufanya huduma. Kwa nini uliamua hivyo?
Cha kwanza John, kipindi kile nakumbuka nilikuwa juu kwenye upande wa uimbaji.
Mm. Yeah.
Iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Tanzania, na ni challenge. Na nakumbuka mimi mwenyewe maisha yangu nilikuwa nayajua ya ubachelor.
Mm.
Nakumbuka mpaka ikafika mahali kabidi muombe mama awe anakaa na mimi kwa sababu inanipa shida. Kutokana naweza nikapigiwa simu nimetoka Tunduma, napigiwa simu natakiwa Iringa, nabadilishia gia juu kwa juu naenda Iringa.
Mm. No, ndio. Oh.
Unaona, unawaza mpaka Niende da hapa nirudi tena, acha tu niishie huku kwa huku.
Mm.
Unatoka hapo unatakiwa sijui kwenda wapi. Kwa hiyo unaweza ikafika mwezi mmoja na nusu haujaenda nyumbani kwako. Unaishi tu hoteli yani. Unaona eh? Kwa hiyo yale maisha. Alafu kingine ni kwamba nilikuwa tayari, yani watu wananijua mimi kama Miriam, hawamjui Chris. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nikae chini, kwa sababu Chris ndo kwanza kwa ametoka chuo nakumbuka. Akawa anafundisha, anafanya hizi tuition za wanafunzi ambao sijui ndo kabla wajaingia sekondari ile. Lakini alikuwa kuna shule moja hivi alikuwa pia anaenda anafundisha part time ya sekondari.
Okay.
Nakumbuka mimi nikamwambia, mimi I don't see you kwenye mwalimu wa sekondari my friend. Mimi nakuona hapa, kwa sababu paka kumkubalia Chris nilimwambia Mungu, show me his future.
Oh.
Yeah. Show me his future. Yani nionyeshe huyu mtu ni nani, nijue kazi ninayoenda kufanya kwa huyu mtu ni ipi. Yani usiingie tu kwenye ndoa wakati hujui, hata hujapewa agenda ya kwenda kufanya.
Oh.
Umeshaelewa eh? Unaingia you are empty, utatoka kabla hata ya wiki, kwa sababu you are empty, hauna maelekezo yoyote kutoka kwa Mungu kutokana na huyo mtu. Kwa hiyo nakumbuka kabla sijasema ndio, niliingia kwenye maombi, na mimi ni mtu wa maombi. Nikamwambia Mungu nielewe. Nakumbuka siku nakutana na Chris, nikamwambia kitu ambacho anacho kwenye mwili wake mpaka anashangaa, umejuaje? Umejuaje? Nikamwambia nimeomba na Mungu amenivutia, ni wewe kama ulivyo. Kila kitu amenionyesha. Kwa sababu wakati naongea naye namwambia weakness zake, the right yuko wapi na ninatakiwa mimi nimtengeneze kwenye wapi. Nikamwambia this is a deal right now. Yes, I said yes. But agenda iliyoko, Mungu amekupatia kitu fulani.
Yeah.
Either unajua ya najua na nini. Sasa niko hapa kukamilisha kile kitu alichofanya nini? Alichokupa.
Alichokupa.
Kwa hiyo I have nikukamilishe. Kama wewe hujapewa agenda zangu, ingia kwenye maombi upewe zangu ili ufanyeje?
Okay.
Unikamilishe. Kwa hiyo cha kwanza binti yangu, wakati naingia kwenye ile ndoa, before hata sijaingia kwenye relationship, hata ya kusema ndio, tayari ninamjua Chris. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana sana, anakufunulia kila kitu. Kuna kitu ambacho anacho kwenye mwili, nafikiri ni wazazi wake tu wanajua, ila Mungu alinionyesha. Na hicho alinionyesha ndo kama Musa alivyomwambia, sasa nikifika pale nasemaje?
Yeah.
Akamwambia chukua hicho kijiti, unaelewa, fanya hivi. Yani ili ninapoongea naye, yani ujue ili neno kutoka kwa Bwana. Do you understand?
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia, mimi sikuoni wewe kwenye kufundisha sekondari. Nika put the plan there. So fanya hivi, apply, nenda PhD. Mimi sijaenda chuo, nimeenda chuo cha Biblia.
Yeah.
Sijaenda vyuo ambao ameenda Chris, kwa sababu mi pasi yangu, njia yangu haiko huko, ya tuko tofauti.
Ni tofauti, yeah.
Kwa hiyo nikamuonyesha what you supposed to do and I will help you kufika. Kwa sababu hata nakumbuka wakati tunaoana hana kazi. Nilikuwa na kazi, nilikuwa mimi ambaye nilikuwa nafanya kazi. But ulikuwa uwezi ukaona utofauti, na najua kwa mwanaume inamuumiza.
Yeah.
Na Chris alikuwa ni mtu ambaye yani hawezi, yani akasarenda, yani asarende kwamba wewe ndio ufanye vitu, hapana. Yani anataka, lakini this is true the in life. Kwa hiyo nikamwambia, nikamchorea ramani, sasa itakuwa hivi. Na mimi nakumbuka wakati tunaoana Chris alikuwa kwenye mitihani kwa sababu alikuwa ameingia kwenye masters. Sababu nilimwambia apply degree ya pili.
Oh.
Mimi sikuoni kwenye nini? Kwenye sekondari kufundisha, na kuona unafundisha vyuo, na tena ngoja nikwambie, na kuna vitu vingine nilimwambia vikubwa tu ambavyo ndo tunaviona sasa hivi.
Kwenye Wow.
Kwa hiyo nimejitahidi kupeleka vile ambavyo nilikuwa nimemuona, lakini cha kwanza niliona vision alionayo, na ninaamini kama itafika mahali ambako nimeshaitimiza ile vision na there is otherwise, tunangoja tena. Ndio maana hatumpimii Kristo, ana namna vile ambavyo wanafanya mambo yake kwa utofauti, and I'm ready. Yeah.
All right. Miriam yuko na vitu vingi sana. Sipimiwi.
Yes.
Tell us about this EP yako mpya ya Sipimiwi.
Yeah. Sipimiwi John, nilikuwa kwenye maombi ya muda kidogo, na kuna vitu nilikuwa namuuliza Mungu for such a long time kwamba mbona viko hivi na viko hivi na vingine viko hivi.
Yeah.
Nakumbuka akaniambia wana wa Israeli niliwapa, niliona kwamba hawajakuwa, hawaja understanding. Kwa hiyo aliwaweka kwenye utumwa miaka 400. Ukisoma pale kuna mahali aliwaweka kwenye utumwa miaka 400. Lakini walikaa miaka 430. Why? Kwa sababu walikuwa bado hawajamuelewa Mungu. Mungu wetu huyu hapimiwi. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, kwanza naomba unisamehe kwa sababu kuna vitu nimevichelewesha wewe kufanya kwenye maisha yangu, kwa sababu kuna namna nataka ufanye sawa sawa na mimi ninavyoona inatakiwa ifanyike. Sijui umeelewa.
Yeah.
Ndio maana Biblia inasema tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu.
Oh, yeah.
Hatuombi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Light tungeomba kama mapenzi ya Mungu, vitu vingi vingekuwa vimeshatendeka. Hivi wewe John, mimi leo sasa hivi unione ninaimba pale, mara ukaona tu nimenyanyuliwa, ninaweza ninapita juu, si mtakimbia ukumbini wote.
Ukaelea.
Kuna namna tumempimia, hapimiwi. Ana namna ya kufanya sawa sawa na mapenzi yake, iwe ni kwa shangwe kama kwa Ayubu, nakumbuka ilikuwa ni kwa huzuni, lakini kulikuwa na namna anafanya.
Yeah.
Kwa Ibrahimu ilikuwa ni kwa kukosa mtoto kwa muda mrefu, lakini ilikuwa na namna anafanya. Kwa wana wa Israeli alianzia kwenye kijiti, alisema na Musa, sauti ilitoka kwenye kijiti, lakini ndio ilianzisha safari nzima ya wana wa Israeli kutoka utumwani.
Kijiti.
Kwa Yusufu, washikaji wale walimuuza, lakini ile ilikuwa ni huzuni kuuzwa, akapelekwa gerezani.
Yeah.
Hata yeye alikuwa analia, anahuzunika, why this happened. Lakini kama ni kwa huzuni, amefanya kwa sababu ana namna anafanya. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme hivi,
Mungu.
tusimpimie Mungu, tumwache afanye kwa namna anaweza kufanya. Anasema mawazo yake ni makubwa mno kuliko mawazo yetu, yako juu sana. Kwa hiyo namna alivyo juu sana, tumwache afanye kama alivyo juu sana. Kwanza yeye ndio ametuumba, yani tutaanzaje kumpimia? Wewe ulimwambia kwamba jicho likae hapo mahali lilipo.
No.
Sasa tumwache afanye kama anavyotakiwa kufanya.
All right. Tukiwa tunamalizia hapa Miriam.
Yeah.
Of course hii inapatikana kwenye digital platform.
Yes.
Share.
Yeah. Sipimiwi EP ambayo ina nyimbo 5 inapatikana kwenye digital platform zote. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye Instagram yangu kama Miriam Lukindo wa Mauki pale, utaipata, kuna link iko pale itakupeleka moja kwa moja, ama ukaingia kwenye YouTube channel yangu pale kama Miriam Lukindo, ukaenda kwenye Facebook page pale, na una swali lolote DM me, mimi wanajibu, yani waga na heshimu, yani nikiona umenitumia message iwe ni wapi, nitahakikisha nimekujibu. Kwa hiyo niombe sana kwa sababu ninajua hatuonani, na mimi hii ndio mahali pangu ambako Mungu amenipa kuifanya kazi yake.
Okay.
Kwa hiyo kwa wewe kwenda kwenye YouTube account yangu na kusubscribe, that's a offering you do, ule muda wako wa ile bando na nini, hiyo ndo sadaka ambayo unakuwa umeitoa kwenye huduma yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nenda pale, share hizo linki na watu wengine, lakini pia usikose kupita kwenye page kama thread, kama uko thread, yes, siku hizi kuna thread John.
Yeah, kuna thread say.
Kuna threads.
Nakuona bwana.
Kama unaweza kupita pale, lakini ukapita Instagram, ukapita Facebook, kote huko. Hebu pita, naamini hautatoka bure. Hautatoka bure kabisa ya.
What's ushauri wako kwa young ministers sasa hivi, hasa kwenye sekta yako sasa ya uimbaji?
Yes.
Unashauri nini vijana? Maana umekuwa kwa miaka zaidi ya 20.
Yeah, huu ni mwaka wangu wa 24.
Yeah.
Yeah, mwaka wangu wa 24.
Yeah.
Yeah, na tuta celebrate soon.
Ah, okay.
Yeah. Tuta celebrate soon. Huu ni mwaka wangu wa 24. Mimi kitu ambacho nataka niwaambie wanamuziki wapya ambao wanakuja na wale ambao walishakuja. Wale ambao walikuwepo niwaambie tu, ili hawa wanaotakiwa kuwepo ili wawepo, ni lazima tutoke mahali tulipo ili tuwape nafasi. So unahitaji kufly, uruke ili wale wengine yani tusikae na kuanza kuwaponda, wanavaa vibaya. Wapo kwenye hicho kizazi ambapo wewe zamani ulikuwa unavaa vitu vyako, wengine walikuwa wavielewi. Vile vitu ukivivaa sasa hivi hatukuelewi, tunashindwa ndo umeenda au ndo unarudi, unakuja ama ndo tunashindwa kukusoma, yani umegeuka ama umeelewa eh? Kwa hiyo ni tuwaache watoto, ila tu cha kuwasaidia hawa vijana wanaokuja ni lazima waisikie sauti ya Mungu.
Not otherwise, John. There is no otherwise. Yani hakuna hata haitakuwepo maji yakachanganyika na mafuta yakaitwa maji. Ya mafuta yatajigawa. Tena uwaga hayana mbwembwembwe, yanapanda juu rap yenyewe.
Yenyewe.
Lazima yatakataa. No otherwise. Kwa hiyo hakuna otherwise. Yani huwezi ukaniambia kuna namna ambayo Mungu atafanya. Mungu wetu huwa hasaidiwi. Hasaidiwi, John. Yani kukuletea wewe followers haisaidii mimi niungane na mtu mwingine nifanye naye kazi eti ndo nitoke. My friend, ndo kwanza unaendelea kudelay your dream.
Yeah.
Kwa sababu Mungu anaona hujakuwa wewe. Wana wa Israeli waliambiwa watakaa miaka 400, wakakaa miaka mingapi? 430. Kwa sijui wewe uko muda gani. Kwa hiyo ni kuombe tu, hakuna shortcut. Hakuna shortcut kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna shortcut kwenye wito ulioitwa. Umeitwa, itika. Kama umeitika sio maigizo, kaa kwenye utaratibu. Na ukikaa kwenye utaratibu, you will fly like us. Utafly.
Yeah.
Mimi ukiniambia muda gani nakaa hapa nchini ni muda mdogo sana kuliko muda ambao siko hapa nchini. Ukikaa kwenye ratiba na mapenzi ya Mungu, haya mambo sijui nini, si acha nini na haya mambo ya ajabu. Wito, kama umeitwa, aliyeitwa na maelekezo. Wewe ulivyoitwa hapa, si kulikuwa na maelekezo ndio maana ukasign.
Yeah.
Yes, umeitwa, kuna maelekezo. Fata maelekezo, tuache vitu vingine. Hakuna shortcut kwenye wito tulioitiwa. Kwa ndio maana utakuta hauendi mahali ulikuwepo, yani mbona mimi sijui nini. Kwa hiyo unatafuta kiki sijui nini, kiki hazitakupeleka mahali. Ndio kwanza unarudishwa nyuma tena kwenye kiti cha nyuma. Jifunze. Kwa utakuta umekaa tu miaka inaenda. Jamani, usikae ifike miaka 400. Cha msingi uliitwa. Ndio maana nakwambia kabla sijaingia kwenye ndoa, kama nilimwambia kama huyu ndiye, nipatie maelekezo ili niingie nikiwa na ajenda. Ndio maana niliweza kukaa miaka 4 bila kufanya huduma ili nimtengeneze huyu Chris awe Chris unayemfaidi sasa hivi. Kwa sababu nisingekaa chini kipindi kile, hata hiyo ndoa isingekuwepo.
Yeah.
Kwa sababu nisingeweza kubalance fame iliyokuwepo na mume. Akikwambia hivyo, unanizibia, umeshaelewa eh? Wewe ndio umekuja kunina.
Yeah.
Nilikaa niwe mke anione huyu ndio mke, yani. Mke niwe mama, nikae vizuri na mimi ndio nimeingia kwenye ndoa. Sikuijua, sikuwahi kuwa na ndoa. Lazima nikae na mimi nijifunze. Hata wanajeshi ukiangalia wale askari wa Israel, wale wanajeshi walikuwa wanapewa honeymoon ya mwaka mzima uende vitani. Unakaa ili na ujifunze. Unaona, ndio maana nikakaa pale nilelewe, nikue, maelekezo niyafanyie kazi, na mimi sasa hivi nimeanza kufanyia kazi kwenye nani yangu. Baada ya kumtengeneza akawa pale.
Yeah.
Yes. Yeah, na faida ninaziona. Yes.
All right.
Yeah.
Tupatie akapela ya Sipimiwi.
Okay.
Ina kidogo tu.
Sikupimi, sikupangi, sikupimi wala sikupangi, waweza kufanya katika ukubwa wa jina lako.
Oh yes.
Iwe kwa dhoruba kali, we Bwana fanya, ama upepo mkali, we Bwana fanya, iwe kwa shangwe ama kwa huzuni, ni vile upendavyo.
Ah. Thank you so much for coming, Miriam Lukindo Mauki, and for your time na maarifa mapya ambayo umeachilia.
Thank you.
I hope kuna mtu mmoja amepata ujumbe, amepata maarifa mapya.
I hope so.
But before we wind up this session, I want you to pray kwa mtu ambaye anataka kuanza upya maisha yake na Mungu.
Oh. Amen. Amen.
Amepitia mapito mengi, pengine labda yanafanana na yale ya kwako, na anataka kuachilia, anataka kuwa huru, kuwa free, apate amani, amuone Mungu ya maisha yake.
Amen.
I want you to give 1 minute to pray for him or her.
Yeah, before sijaomba labda niseme nimekuwa so impressed the way you do your work. Na naomba bosi mfikie. So impressed kwa sababu wakati unanipa maswali nimegundua hukuja ukiwa empty hapa. Umefanya wajibu wako, Umeenda sijui ni kwenye page, kwenye stories, ukajua Miriam ni nani, ilikuwa huko before, kwa sababu what you ask ni vitu ambavyo mimi natakiwa kujazia kusema yes or no, do you understand?
Yeah.
So I'm so impressed na hiyo and John, you will fly.
Thank you so much.
You will fly, yeah.
Thank you so much. Amen.
You will fly. We kaa tu kwenye maelekezo vizuri.
Amen.
No shortcut, right?
Yeah, sure.
All right.
Amen.
Sawa. Naomba tuombe.
Amen.
Wewe ambaye sana wakati huu unatamani kurejea tena, nafahamu sio rahisi. Labda kuna mtu ambaye hakuwahi kusikia, wacha niseme hichi na sijawahi kusema mahali kokote. Wakati Kristo ananiita, wakati ameniokoa na ananiambia wewe ni wa kwangu, kutokana na vitu ambavyo nilikuwa napitia, the only rafiki niliyekuwa naye alikuwa ni sigara. The only rafiki niliyekuwa naye ambaye nilikuwa ninajificha, nitazungumza naye, ataniliwaza, then nitaweza kulala, alikuwa ni sigara. Lakini Kristo hakujali, alikuwa ameniita vile nilivyokuwa. Akaondoa ile hamu ya sigara akaitoa, na hakuna mtu aliyekuwa anajua nyumbani kama ninavuta, hakuna mtu alikuwa anajua, kwa sababu nilikuwa mimi na yule rafiki ambaye nilikuwa namuona huyu ndo ananiliwaza, alikuwa yeye na mziki. Let me tell you something. Haijalishi ni wapi umepita, wanakuhukumu kwa namna gani. Inawezekana ilikuwa ni akili zako ama ilikuwa ni namna hiyo, haijalishi kwa Mungu aliyekuumba, akaliweka jicho lako mahali lilipo, akauweka mguu mahali ulipo. Wewe ni wa thamani mbele zake. Anasema alikuja kwa ajili yako, sio kwa ajili ya wale wanaojipiga vifua. Hapana, alikuja kwa ajili yako. Cha msingi, muamini, mkubali, mpe nafasi ya yeye kuwa rafiki. Rafiki ambaye mimi nilikuwa namtafuta, nilikuwa natafuta mtu ambaye atanihug, ataniambia nakupenda na kujali, lakini sigara ndo alikuwa anaweza akaniambia hivyo. Lakini yuko Yesu. Yesu akaniambia mimi niko hapa Miriam, nina uwezo wa kujaza nafasi iliyo wazi. Mkaribishe leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya kijana huyu ambaye kiukweli ya maisha yamempiga. Kiukweli haelewi anatoka ama anaingia. Lakini Kristo, wewe uliyeyaingiza maisha yake hapo alipo, ukampa kibali cha kuitwa mwanadamu, unajua in and out yake. Ninamweka mbele zako sana wakati huu Bwana. Ninamweka binti huyu ambaye kiukweli it's a mistake imehappen, imemfikisha hapo mahali alipo. Mungu, ninaomba rehema juu ya maisha ya vijana hawa. Ninaomba rehema juu ya mama huyu, e Bwana. Ninaomba rehema juu ya baba huyu Bwana. Ninaomba rehema juu ya binti huyu. Ninaomba rehema juu ya mtumishi wako huyu, e Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako tena ikashuke juu yao, kwa maana umetuahidi ukatuambia ipo neema, ipo neema inayotuweza kubadilisha mambo. Damu yako ya thamani ilipomwagika pale msalabani, Bwana Yesu, imetuweka kuwa sahihi, imetutengeneza tena kwa upya, imetutengeneza tena kwa upya. E Bwana, you made is right for your blood. Ninaomba damu yako hiyo iliyo thamani ikashuke right now, ikatutakase, ikatufungue, ikatuweke huru na dhambi na mateso na mizigo tulio nayo na maumivu tuliyoyabeba kwenye mioyo yetu. Ondoa chuki zilizopo ndani ya vifua vyetu, inayoleta magonjwa, inayoleta huzuni, inayoleta kutokusonga. Bwana, neema yako ikapate kuwa juu yetu. Uhimidiwe wewe uliyetukuka, mwana wa Mungu ambaye ndiwe peke yako na haupimiwi wala hakuna anaweza kukutengeneza. Wewe mfinyanzi uliofinyanga, nani atakuja kuambia hujafinyanga sawa sawa? Tunakurudishia utukufu e Bwana. Pokea sifa na heshima sana wakati huu tena. Ninaibariki stesheni hii ambayo umeiweka ili iweze kufikisha neno lako kokote ambako mtu hawezi kufika kwa miguu. Wabariki, onekana kwenye needs zao Bwana, ukajibu. Onekana juu ya wafanyakazi wanaofanya mahali hapa, wana mizigo walio nayo, Wana vitu wanatamani ufungue, wafungue Bwana, onekana kwenye maisha yao. Ninawabariki na ninaomba neema yako isipunguke kwetu, ukawe Baba na Mwokozi wa maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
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 Hallelujah.
Talanta Africa Show na John Pazia.